Baada ya kumaliza kipindi cha kwanza Simba ikiwa inaongoza kwa mabao 2-0 dhidi ya Wydad Casablanca, Simba imefanikiwa kuweka rekodi hizi tofauti tofauti. Kwanza, ndiyo imekuwa timu pekee kutoka Tanzania kumaliza kipindi cha kwanza cha mchezo wa Ligi ya Mabingwa barani Afrika ikiwa inaongoza msimu huu kwenye hatua ya makundi. Vilevile imekuwa timu ya kwanza kutoka Tanzania kwenye michuano ya msimu huu kufunga mabao mawili kwenye kipindi cha kwanza cha mchezo wa hatua ya makundi. Pia kiungo mshambuliaji Andre Onana ameweka rekodi ya kuwa mchezaji pekee kutoka timu ya Tanzania katika michuano ya msimu huu kufunga mabao mawili kwenye kipindi cha kwanza. Timu nyingine inayoshiriki michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika hatua ya makundi kutoka Tanzania ni timu ya Yanga ambayo itacheza kesho na Medeama saa 10 kamili jioni kwenye dimba la uwanja wa Mkapa. Ikumbukwe mechi ya kesho mashabiki wa Yanga wataingia bure pale kwa Mkapa kuanzia saa 10 na kuendelea.